Mheshimiwa, baharini na nchi kavu, kwa hiyo tumeshachukua gesi yetu tunaingiza
Mtu wa gesi. Ule mradi wa gesi kwa matumizi ya nyumbani Dar es Salaam mmefika nao wapi?
Kwa sasa tunaendelea na usambazaji eneo la Mpwapwa na Dar es Salaam.
Mbona mchukua muda mrefu? Maana the idea tulipoanza ile tuwatoe watu hapa kwenye kutumia mkaa. Dar es Salaam natumia tani 40,000 za mkaa kwa siku. Miti mingapi inayopotea? Yaani tukiweza kuitoa Dar es Salaam, nusu ya Dar es Salaam kutoka kwenye kutumia mkaa, big progress.
Kweli tunaendelea.
Kwa nini msitafute joint venture partner ili mharakishe?
Ya, tunao mradi huo wa kupartner na sekta binafsi.
Lakini muda mrefu mpaka my biggest problem. Maana mradi nimeuacha mimi na kila gani. Mpaka leo bado mna mawazo hayo, mko mbioni, mko njiani.
Inaendelea vizuri kwa sasa hivi tuko katika hatua ya feasibility study.
Kwa sababu nyinyi pesa hamna. The only way you can raise money is going into a joint venture with the company's card. Na nyinyi msirudi tena hazina kwenda kuomba pesa kwa shughuli ambayo ni ya kibiashara. Ya hazina tuachieni sisi tunayougua sasa wazee, tupatie dawa. Hey. Please.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Eh? I would like to see you guys more proactive. Eh? Haya.
Sawa.
Jambo. Mimi swali langu narudi pale pale. Kwamba mmekula space ya mizigo. Na kila nikija hapa na nasema hilo hilo. Hamna teknolojia bora zaidi ili huku, kwa sababu kama maana yake mnaweka huku mnamfanya mtu asishawishike kutumia hii, kwa sababu space hii ndio ya mizigo yake, hawezi kuweka mizigo kwenye kiti. Kila siku mnasema hivyo hivyo toka nikiwa rais. Unajua hoja niwaambia ni hiyo. Sio doctor.
Yes.
Sasa kama huku ndio unakuweka gesi na wewe una gari hii sasa unatoka hapa na unakwenda Musoma na wanao na huyu bwana na wenzake, tunaweka mizigo yao huku. Sasa nyinyi hapa mahali pa mzigo ndio kuna huo mtungi wa gesi. Kila siku mnasema hivyo hivyo watu. Sasa ndio maana niko na interest ya kuuliza. Nilikuwa na interest ya kuona hiyo. Mnasema ndo mahitaji. Hizi vitu wanafanyaje? Hivi na wao kweli wanaweka kwenye hamjambo?
Hatujambo, karibu sana.
Okay.
Karibu karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Hii bustani ya Jeshi la Magereza mheshimiwa.
Bustani. Nyinyi siku zote mnajulikana maarufu.
Ndio mheshimiwa.
You're always good.
Yes.
Ndio maana mnashinda.
Ndio mheshimiwa, hapa ni Chinese kwa ajili ya mboga za majani za kulisha wafungwa wetu, shamba darasa hapa leo tunatoa.
Kiasi gani sasa mnatosheleza mahitaji?
Inategemeana na mahitaji ya kwa kila gereza pale.
Mwaka huu tumekwenda mbali sana. Kwa mfano ishu ya mpunga tunajitosheleza kwa asilimia 167.
Eh. Okay.
Kwa hiyo 100 tutalisha, 67% tutategemea kuiuza.
No, safi.
Mahindi tunajitosheleza kwa asilimia 73 mwaka huu.
No, muhimu sana. Unajua maana mkiweza kutoka huko mnapunguza madeni yale kwa wazabuni. Maana our biggest challenge siku zote na magereza ni madeni na wazabuni wanao supply chakula hawalipwi basi.
Kweli mwaka huu hatutaagiza mchele kutoka kwa mzabuni.
Ila msipunguze ration.
Hatupunguzi. Ration inabaki vile vile mheshimiwa.
Mkaacha vijana wa watu wakakonda.
Mheshimiwa, inabaki vile vile. Hapana.
Maana wakati mwingine na watafuta sifa kwa tunajitosheleza, kumbe the people starving.
Kiwango ni kile kile.
Kabisa, maana hilo nalo ndio tahadhari iliyopo.
Na kwa mazao ya bustani nategemea wale hata extra scale.
Yeah, that's great. Maana kitu muhimu kwa kweli nyinyi mkijitosheleza kwa mahitaji ya chakula. Big burden. Na ndio maana wakati niliwaambia nyinyi na JKT mzalishe mbegu. Mnaendelea nayo?
Tunaendelea nayo.
Kwa sababu mahindi yale ya mbegu yana thamani kubwa kuliko mahindi unayemuuzia Kikwete ale.
Kweli.
Nikasema maana ile mngeichangamkia, maana ile ndio biashara.
Bado
Ile ndio biashara yenu. Lakini ifanyeni big time. Ifanyeni big time.
Kabisa. Kwa sababu that is where you earn money.
Ni kweli kabisa.
Na soko la mbegu limejaa tele. Haya. No, that's great. Na nyinyi siku zote wazuri bwana. Wale kule ni watu wa mbegu.
Hao ni watu wa wakulima mbalimbali ambao shamba darasa, maana hivyo sio tunatumia kama shamba darasa.
Ah, sama darasa. Ndio. Nyinyi wa exemplary bwana kwenye shughuli za kilimo. Sasa vizuri. Asante sana. Asante mheshimiwa. Asante sana. Bwana.
Kampuni ya mbegu ya Seedco inashughulika na uuzaji wa mbegu, mbegu bora
Eh. Mbegu zenu mnazalishia wapi?
inazalishiwa Arusha,
Mnauzia wapi?
tunauzia Tanzania
Kwa kiasi gani cha soko la mbegu mnatosheleza?
kwa 80%, japo tuko wengi ya Seedco ndio hii hapa.
Kwa hiyo sasa kwa mbegu ya mahindi hatuna haja ya kuagiza kutoka nje.
Mahitaji ni makubwa zaidi,
Ukishakuwa wewe unatosheza 80%,
ndio
maana kilobakia ni 20% tu.
Kwenye market yetu hii ya Tanzania, naitwa Sheila Chakwa, ni marketing coordinator wa Seedco Tanzania. Kwenye market yetu hii ya Tanzania tunaongoza 80% kwenye
Kwa maana ya kampuni za Kitanzania.
za Kitanzania. Ehe. Lakini mbegu yetu kwa sasa tumeanza hii tumbili ya muda mfupi na pundamilia kuzalisha hapa Tanzania, lakini sana sana mbegu yetu kwa sababu hii kampuni ya Afrika tunaita tumbili kwa sababu iko haraka,
Kwa nini mnaita hii tumbili?
ya haraka.
ni ya muda mfupi.
Kwa sababu sisi tunaolima mahindi tatizo letu ni hawa wanakula mahindi.
Kwanza tunasaidia wakulima kuelewa.
Kwa hiyo mkulima wa mahindi kama mimi ukiniambia hii mbegu inaitwa tumbili sinunui kwa sababu najua
Ehe.
Atakula mahindi?
sasa kumbe itakuwa inapendwa sana na ngedere na ndio matatizo yangu.
Hapana.
Hapana, tunaonesha, tunatumia lugha za kuonesha wanyama, inasaidia watu kwenye kuelewa.
Nachosema hivi pia nasema hivi mnapofikiria ya mazao majina yale.
Yeah.
Mmeshindwa kabisa nyinyi katika ubunifu wenu mkapata majina ambayo yanafanana na mazao.
Tutalichukulia ile.
Sina tatizo na yale, lakini leo watu wamezoea Simba Cement, wamezoea Tembo Cement, hawajaija kuwepo pundamilia tu.
Zina namba pia. Zina namba lakini kwa nishakuelewa.
Unanielewa ni marketing is something serious.
Yes. Yes.
Yani kuna jina ukiliweka kwenye soko, yani mtu anavutika na lile jina tu. Sasa ukisema anauza mbegu ya tembo, sasa tena tembo anakuwa na mbegu. Unaona? Nimetafutia ile mbegu hii.
Sawa sawa.
Nimesikia mzee.
Hata mngeiita tu mwendo kasi.
Tumekuelewa.
Haina brand.
Au embe. Yaani kwa mfano ukisema hii inaitwa embe. Mtu anaanza kuimagine hii ndio test ya embe au
Uandika tu mwendo kasi, maana yake ni kwamba yani inakuwa haraka kweli kweli.
Kabisa.
mwendo kasi.
Yani ndio sasa hivi nyinyi wenyewe, lakini haya majina haya tumbili, pundamilia, simba, tembo, washazoea majina haya, lakini kwenye saruji hawajazoea majina haya kwenye mbegu.
Kwenye mbegu. Sawa sawa.
Maana vile viwanda vya saruji vile ndio vina majina ya wanyama. Maana kuna Rhino Cement, kuna Twiga Cement, kuna simba, kuna tembo, kuna nyati.
Tembo mara.
Lakini kwenye mbegu hii ni mara ya kwanza. Lakini si vibaya bwana, mimi nachopongezea ni kwamba at least tunazalisha mbegu nchini, na kwa sababu tuna import mbegu kutosheleza mahitaji.
Ndio. Kabisa.
Lakini mbegu inatakiwa, maana mbegu ni climate specific and soil specific. Sasa ukiagiza wewe mbegu za mahindi kutoka Minnesota
Hapana. Zimezalishwa Afrika.
zimezalishwa kwenye sio Afrika, hata Afrika. Zinazotumika Sahara sio zinazotumika Tanzania.
Kabisa. Ndio.
Ndio maana nasema it is soil specific and climate specific. Ndio maana utakuta kwamba research zilizopangwa nchini hapa nani kituo cha Uyole ndio kinashughulika the Southern Highlands. Wanazalisha mbegu specific kwa ajili ya mazingira yale. Maana hizi research institutions zote zimepangwa kwa zone. Ilonga ya pale pale Kilosa pale ni kwa ajili ya kanda hii ya mashariki. Na wale wanazalisha mbegu zile zinafanana na ardhi za ukanda huu na climate ya upande huu. Ehe. Seliani pale Arusha pale pembeni na airport kwa ajili sasa ya kaskazini nyanda za juu. Ehe, unajua sio kila mahali unakwenda tu unazalisha zile mbegu. Unaona sasa ndio maana hiyo muhimu sana hii.
Sawa. Nashukuru kwa mawazo.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Tuna pilipili.
Ndio maana zile research zile zimepangwa kwa kanda hizo. Mbegu zinazozalishwa Uyole haziletwi ukanda wa pwani. Hamjambo? Mimi nafika Kwale, KVI ikoje?
Ya Kwale. Ya Kwale bado, lakini
Mimi nafika Kwale, kuku siku. Huwezi kuchukua mbegu ya ukakuta kule Mbeya inastawi sana, ukasema basi nataka hii mbegu nende nikalime nikapande Dodoma.
Kule mbele.
Hamjambo? Tunaingilia kule. Basi naingia kinyume nyume.
Hapa.
Halo. Bwana hujambo? Marhaba, baada ya siku. Akaa tu. Nimefurahi kuona tena bwana. Unaendeleaje? Basi uendelea kudumisha tu. Haya. Habari yako? Jambo. Zima. Kazi yako ni ipi hapo? Hapo eh? Safi.
Ni kituo cha watu wenye ulemavu kutoka Singida Sabasaba.
Okay.
Chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Ndio.
Tunashughulisha kutoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu ili waweze kupata ajira au kujiajiri wenyewe.
Safi bwana.
Karibu sana.
Hakuna lisilowezekana eh? Safi.
Karibu.
Oh, habari gani?
Kamo, salama salama. Salama tu. Mi majina naitwa Ryuta, ni Mjapani, niko kwenye ushirika wa JICA.
Ruta.
Ryuta, nashirikiana na VETA Songea. Hiki ni kibao cha kufulia nguo. Unaweka beseni, unajaza maji, unaweka kibao na nguo. Unapaka sabuni, unashika mikono miwili, mkono mmoja juu, mkono mmoja chini. Unapeleka juu, unashusha. Akina mama wanafua kwa mikono. Kwa hiyo wakimaliza wanatumia nguo nyingi, wanatumia muda mwingi. Lakini ukifua kwa kibao hautumii nguvu, hautumii muda. Mpaka sasa hivi wamenunua 300, zaidi ya 300.
Maana kule kwenye vijijini kule kwa wadogo, kwa sababu kuna mawe pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nguo mnachota alafu mnapiga kwenye mawe.
Ndio, ndio. Ndio. Baada ya mawe, hiki kibao kina meno, kwa hiyo kinasaidia kutoa uchafu. Teknolojia ya Japani.
Safi sana.
Asante, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Sasa zawadi.
Hii eh?
Ndio, nimeboresha kidogo, kizuri sana.
Umeboresha kidogo kuliko hiki.
Kuliko hiki. Asante sana. Haya, nakushukuru.